Naam, siku ya leo kumekuwapo na moja kati ya taarifa kubwa sana ambayo imeweza kutokea hivi punde, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemsimamisha kazi mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Bwana Lengai Ole Sabaya ili kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali zinazomkabili. Bwana Sabaya ameweza kusimamishwa kazi kuanzia leo tarehe 13 Mei mwaka 2021. Lakini moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa zikienea sana mitandaoni toka kipindi cha hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli, wengi sana walikuwa wakimzungumzia huyu DC wa Hai kwamba kuna nguvu ambayo anaitumia ni kinyume cha sheria na kinyume cha utaratibu. Sasa kuna wengi walizungumza kwamba moja kati ya matukio ambayo waliweza kuya mention ni lile tukio la Mbowe kuweza kuvamiwa katika hoteli yake. Sasa yalizungumzwa mengi sana lakini mwafaka haukuweza kufikia. Lakini siku za hivi karibuni Lengai Ole Sabaya aliweza kufika katika media ya Clouds TV na kuweza kuhusishwa katika kipindi cha Clouds 360 ambacho yupo Sam Sasali pamoja na yule mwenzake mwanadada. Kwa kuna mengi sana ambayo walikuwa wakizungumza kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo Mheshimiwa wa Hai ama Mheshimiwa Sabaya alikuwa akihusishwa nayo. Alijaribu kupinga yale ambayo yalikuwa ndani ya uwezo wake na kuweza kutoa ufafanuzi ni nini kilichokuwa kikiendelea na kwa nini walikuwa wakimshutumu. Sasa siku ya leo wengi sana wamekuwa wakifurahi kuona kila siku teuzi zinaendelea kufanyika na kumwona mama amekuja kweli kukiendeleza kile ambacho Mheshimiwa JPM alikuwa akikifanya. Anyway, sasa taarifa kwa vyombo vya habari iliyoweza kutolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya leo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemsimamisha kazi mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Bwana Lengai Ole Sabaya ili kuweza kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali ambazo zinamkabili. Bwana Sabaya ameweza kusimamishwa kazi kuanzia leo tarehe 13 Mei mwaka 2021. Aisee, ni siku mbaya sana. Siku ya kesho tu tunasherehekea sikukuu ya Idi, mwenzetu ana maumivu yake huko aliko. Lakini wakati huo huo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Bwana Nsubili Akomeligwe Kajela Joshua kuwa karani wa baraza la mawaziri. Bwana Joshua alikuwa akikaimu nafasi hiyo, ambapo pia Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Ayubu Musa Makoe kuwa naibu karani wa baraza la mawaziri. Bwana Makoe alikuwa akikaimu nafasi hiyo pia. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Samia ameweza kumteua Dr. Stergomena Tax kuwa mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya uongozi, ambapo Dr. Tax ni katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Pia Mheshimiwa Rais Samia ameweza kumteua Dr. Laurian Ndumbaro kuwa makamu mwenyekiti wa taasisi ya uongozi, ambapo Dr. Ndumbaro ni katibu mkuu wa Ofisi ya Rais, Management na Utumishi wa Umma na Tawala Bora. Sambamba na uteuzi huo, Mheshimiwa Rais Samia amefanya uteuzi wa wajumbe wa bodi ya taasisi ya uongozi ambao ni Balozi Rita Swan, Profesa Penina Mlama, Bilina Soiri, Bwana David Walker, Bi Suzana Mlawi na Dr. Hamisi Mwenye Mvua, bila kumsahau Profesa Samuel Wange. Uteuzi wa viongozi hao umeanza leo tarehe 13 Mei ya mwaka 2021. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Bwana Ismail Andulile Kasekwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, ambapo uteuzi wa Bwana Kasekwa umeanza tarehe 10 Mei ya mwaka 2020 na amechukua nafasi ya Dr. Rosebud V. Kurwijila ambaye amemaliza muda wake. Sasa hiyo imeweza kutolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam Mei 13 ya mwaka 2021. Sasa kulikuwa kuna tuhuma nyingi sana ambazo zilikuwa zikimkabili Ole Sabaya, Ambapo moja kubwa kuliko ilikuwa ni ile ya Mbowe na nyingine ambayo mi pia niliweza kuitizama, watu wengi waliweza kuizungumzia, ni pale Mheshimiwa Anna Mghwira alipokuwa akizungumza katika kikao na wale jamaa wa polisi. Kulikuwa kuna polisi wengi, kuna watu wengine wengi sana. Sabaya alikuwa kama ameonyesha dharau fulani hivi, kavua miwani kamwangalia Anna Mghwira, afu kuna reaction ambayo alionyesha, watu wengi walisema ile ni dharau kubwa sana kama mtu kama Sabaya kuweza kumfanyia mtu kama Mghwira ambaye si mbali sana na mzazi wake. Anyway, hiyo ilikuwa ni moja kati ya big story ambayo imekuwapo sana siku ya leo, na hivi punde taarifa imeweza kutolewa na Ikulu mawasiliano kuwa ni nini ambacho kimeweza kujiri na uteuzi wa rais umezingatia ABCD 3. Sasa mama akashaanza kufanya kazi, tumwache, tumwombee mema tu, afya bora na kila ambalo analifanya liwe la heri. Mimi nakutakia Ramadhani iwe njema kwako hapo kesho ukiwa unasherekea iwe mubashara sana. Tunakupenda sana, tunaamini katika muda wako, lakini nini maoni yako katika hili ambalo limeweza kutokea siku ya leo la uteuzi na kuweza kumsimamisha huyu mwamba wa huko Hai anayefahamika kama Lengai Ole Sabaya? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana hapa hapa nyumbani. Hii inaitwa Bongo Star Media. Enjoy your day, siku iwe poa kwako. Bye bye.